Hongera kwa kuwa sehemu ya kikosi bora cha msimu 2019 2020. Kwa upande wako unaonaje tuzo za msimu huu?
Tuzo ni nzuri, ushiriki ulikuwa mkubwa, washindani walikuwa wengi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilichopata si kidogo. Ulipofikia hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kuendelea na kupambana.
Kwa upande wako ulikuwa katika kategori ya beki bora ambayo imeshinda wadada. Wewe kwa mtazamo wako umeridhishwa?
Bila wasiwasi nimeridhika, maana sijua ushindani. Ushindani kuna kushindana, tupo watatu kachukua mmoja basi Mwenyezi Mungu ndio amjalia kuchukua, haina tatizo.
Bakari, mimi nimechelewa kidogo. Yanga na masenta beki wazoefu ambao tushazoea kwenye ligi. Umetoka Coast umekuja Yanga. Plani zako unafikiri unaweza ukapenya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga? Moja. Mbili, umekuwa ukipata nafasi. Mbili, umekuwa ukipata nafasi kwenye timu ya taifa ukiwa Coast. Na tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wakipata nafasi kwenye timu ya taifa wakiwa kwenye timu nyingine. Wanapofika katika timu kubwa wanafeli. Mfano, Alisson akiwa Lipuli ameenda mpaka AFCON, amekuja Yanga hajacheza national team. Kwako wewe nafasi pia kwenye national team.
Nafasi wangu mimi kwanza naanza kwa Yanga, kwamba nimetoka Coast nimekuja Yanga, basi nilipotoka Coast nikuja Yanga naongeza zaidi mara mbili yake.
Ndio.
Naweza kupata nafasi bila wasiwasi.
Ndio. Hiyo kwa Yanga. Kwenye national team ambao tushaona wachezaji wengi wamefanya vizuri kwenye timu baadhi, lakini
Kufuata maelezo ya mwalimu, kuwa vizuri,